Juni 16 mwaka 2021. Bila shaka umzima buheri wa afya, mpendwa mtazamaji wa Global TV Online. Mwishoni mwa wiki iliyopita, Jumapili kuelekea Jumatatu, Israeli ilikuwa ni moja kati ya nchi ambazo ziliripotiwa zaidi kwenye vyombo vya habari duniani baada ya kumpata waziri mkuu mpya Bwana Naftali Bennett. Sasa leo imekuja taarifa nyingine ambapo Israeli imesema kuwa imeanzisha mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo lengwa ya Hamas katika ukanda wa Gaza kama njia moja ya kujibu kurushwa kwa maputo ya moto kuelekea upande wake. Alfajiri ya Jumatano milipuko imesikika katika mji wa Gaza, milipuko ambayo imetoka Israeli kuelekea katika ukanda huo wa Gaza. Nikumbusha kwamba maputo kadhaa ya moto yalirushwa kutoka upande wa Gaza kuelekea Israeli. Hii ilikuwa ni mapema kabisa siku ya Jumanne ya jana na kusababisha milio ya milipuko kadhaa, na hii ni kutokana na taarifa ambayo imetolewa na watu wa huduma ya zimamoto wa nchi ya Israeli. Hii ikiwa ni milipuko ya kwanza tangu kusitishwa kwa vita vilivyoendelea kwa siku 11 kati ya pande hizo mbili Mei 2021. Tunakumbuka kwamba Israel walikuwa katika vita kati ya Israel na Palestina kwa zaidi ya siku 10 wakipigana kwa sababu hizo za mipaka na mji mkuu huo wa Jerusalem. Sasa tangu vita hivyo vilipositishwa, leo tena imesikika milio ya milipuko kwa mara nyingine. Hilo limefuatia maandamano yaliyofanywa na raia wa Kiyahudi katika eneo lililokaliwa na Wajerusalem Mashariki Jumanne, yani ya jana, ambayo yalikuwa yanatishia upande wa Hamas, kundi la wanamgambo linaloendesha ukanda wa Gaza. Zaidi ya waandamanaji 30 wa Kipalestina wamejeruhiwa na watu 17 walikamatwa Jumanne wakati polisi wa Israeli walipotayarisha njia katika maeneo ya mashariki mwa Jerusalem kwa maandamano hayo, wakirusha mabomu ya kuwatawanya watu na risasi za mpira. Video kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha baadhi ya waandamanaji wa Israeli wakiimba kifo kwa Waarabu, yani hiyo ni kwa tafsiri sasa ya Kiswahili, na maneno haya wanaimba kwa Wapalestina wa eneo hilo. Maandamano ya bendera ya siku ya Jerusalem ni hafla ya kila mwaka inayoashiria kutekwa kwa Israeli kwa Jerusalem Mashariki, makao ya jiji la kale na maeneo yake matakatifu katika vita vya Mashariki ya Kati vya mwaka 1967. Je, hiki kitakuwa ni kibarua kizito kabisa kwa kiongozi huyo mpya, yani waziri mkuu mpya wa Israeli ambaye amechukua mikoba kutoka kwa Benjamin Netanyahu? Unadhani anaweza kukivuka kigingi hiki au atakuwa na msimamo gani kwenye swala hili? Weka maoni yako hapo chini, sisi tutayapitia kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.